Mwanadada Queen Darlin tunayemjua kwa jina la Mwanahawa Abduli ambaye ni dada yake Nasibu Abduli.
Bwana, umekuwa ukiyajua sana majina ya wanadada kuliko ya wanaume.
Yes.
Nilikuwa sijui, unajua kama anaitwa Mwanahawa huyu laki.
Yule bwana ni Mwanahawa Abduli, ni mtoto wa mzee Abduli ambaye anajulikana kwa jina la yule baba yake Diamond.
Okay.
Lakini tukumbuke mwanadada Queen Darlin bwana pia ni mwanamuziki, lakini kwa sasa hivi bwana mwanadada huyu ameingia katika ndoa na yeye pia, ijapokuwa ndoa yake ni ya mitala, nikiwa ninamaanisha ni mke wa pili kwa yule bwana ambaye anajulikana kwa jina la yes,
Isihaka ndo mume halali kabisa wa Queen Darlin, ambapo tunaona kabisa Isihaka ameweza kumuoa Queen Darlin akiwa na mke mwingine, lakini tena
ambaye anajulikana kwa jina la Bi Sabra. Lakini tukumbuke kuna maneno mengi yalisemekana kutokana na Queen Darlin na Bi Sabra, lakini bwana maneno haya Queen Darlin aliweza kuyakanusha na kusema ya kwamba hakuna kitu chochote kilichoendelea katika mitandao yao ya kijamii, nikimaanisha Instagram, hakuna kitu kama hicho ya kwamba aliweza kumtukana Bi Sabra, na alisema ya kwamba anamheshimu sana Bi Sabra.
bana kweli
Lakini licha ya hivyo pia mwanadada Tanasha Donna ameweza kumshauri ama kumpa usia wifi yake ya kwamba awe kadi sana.
akimaanisha kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiheshimika sana kutokana na maneno yao, kwa sababu ameweza kumwambia kwamba Queen Darlin, ili utulie katika ndoa yako kuna vitu ambavyo inabidi wewe uvifanye, lakini kitu mojawapo lazima ufanye kazi sana kwa bidii, lakini pia lazima umuombe Mwenyezi Mungu sana, lakini pia lazima uwe unaangalia mitazamo chanya, na vile vile usiwe unashikilia sana kinyongo.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Sana. Chanya kwake. Yes.
Kitu hiko hapo kitakufanya wewe kama wewe uweze kudumu sana katika ndoa yako.
Yeah.
So kitu hiko hapo kinaonekana ni kitu cha mantiki, lakini pia kinaonekana ni pointi kubwa sana ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kumwambia Queen Darlin, kwa sababu
Yes. Ama kumshauri wifi yake Queen Darlin. Lakini tukumbuke ya kwamba Queen Darlin sasa hivi pia Mwenyezi Mungu ameweza kuleta neema yake pale. Bi Queen Darlin bwana sasa hivi ni mjamzito. Na pia Queen Darlin huyu bwana ameweza kushauriwa na wifi yake ya kwamba kutokana na hali yake hiyo anatakiwa awe mtu aina gani.
na natakiwa kwanza pia asikae sana na vinyongo, kwa sababu ukikaa na kinyongo kinaweza kukupa stress, pia mtoto wako akashindwa kupata ule unawili, na we mwenyewe ukamzoofisha mtoto wako, basi ukashindwa kujifungua vizuri.
Yes. Yeah.
So kitu ambacho unachotakiwa kufanya pia, usiweze kucomplain sana, usiona mcomplain kila mtu.
Yes. Yeah. Yeah.
Amini kwamba matatizo yako ni yameletwa na Mwenyezi Mungu na yapo kwa sababu.
Yeah.
Kwa hiyo complain sijui nini vinakuwa havina maana yoyote. No excuse, spread love ni kitu ambacho pia TanashaDonna Oketch ameweza kumwambia Queen Darlin, kwa sababu inaonyesha kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda sana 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 Queen Darlin, na vitu hivi hapa amesema akivifanya basi Queen Darlin ataweza kuwa juu kabisa na ataweza kudumu sana katika ndoa yake.
Yeah. Yeah.
Queen Darlin hali ya kuwa pia ni mwanamuziki wa WCB, lakini tumeona pia ni mwanadada ambaye kusema za ukweli umri umeweza kwenda bila kuweza kupata ndoa, lakini this time ameweza kupata ndoa. Lakini sasa kuilinda ndoa inabidi afate yale maneno ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kuyaongea, kwa sababu ni maneno ambayo yatamjenga sana katika maisha yake, lakini pia atamsaidia kuweza kuitunza ndoa yake, lakini pia itamsaidia kuweza kutengeneza familia iliyo bora, lakini familia ambayo inajiweza bila kutegemea mtu yoyote, kwa sababu siku zote tunajua Queen Darlin ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakongwe, lakini pia ni dada ambaye ni mkubwa kabisa pale, lakini TanashaDonna Oketch ni mdogo, lakini ushauri wake unaweza kufuatwa kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ni matured na akiongeaga kitu lazima kipenetrate, kwa sababu TanashaDonna Oketch always akiongeaga kitu bana lazima kiingie masikioni, kwa sababu ni kitu ambacho kinaeleweka na Queen Darlin mwenyewe amekielewa kitu ambacho ameweza kuongea TanashaDonna Oketch. So kilichobakia ni kwa Queen Darlin tu kuweza kufata yale maneno ambayo TanashaDonna Oketch ameweza kuyasema katika peji yake ya Instagram, na kitu hiko hapo kitaweza kumpelekea yeye akaweza kupata vitu vingi ambavyo ni positive, lakini pia vikamsaidia sana katika maisha yake na akaweza kupelekwa juu katika mambo yake ambayo anayafanya. So DiamondPlatnumz inabidi ajifunze sana kutokana na maneno ambayo ameweza kuongea TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye unaweza ukasema kwamba ameweza kubarikiwa vitu vingi sana, na ndio maana mpaka DiamondPlatnumz ameweza kuhusiwa na TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch always anaonekanaga kabisa ni mwanadada ambaye anaelewa kitu gani ambacho anakizungumza, na ndio maana ameweza kumwambia DiamondPlatnumz maneno hayo hapo. So kitu hiko hapo kama DiamondPlatnumz ataweza kukifuata vile vile kitaweza kumsaidia sana katika kufanya kwake kazi, hivyo kazi zake zitaweza kwenda vizuri na atazidi kupata mafanikio mengi sana, kwa sababu watu wengi tumeona akifanya kazi lakini kutokuwa na ule work hard, lakini pia hawa stay positive, lakini pia hawamuombi Mungu wao, hivyo ukakuta ukapata matatizo mengi sana kutokana na vitu ambavyo wanavyovifanya. Lakini pia usiweze kushikilia kinyongo hata siku moja katika maisha yako, hiyo itakufanya wewe uweze kuachieve sana, lakini pia uweze kusamehe sana watu na mambo yako yakaweza kwenda vile vile. Nina imani pia Mama DiamondPlatnumz atakuwa amejifunza sana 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 kwa hili hapa, kwa sababu unajua TanashaDonna Oketch ni mtoto ambaye ni mdogo, lakini tunamuona kabisa ana view kubwa, ana vision kubwa, lakini ana mawazo yake kubwa kabisa. Na ndio maana tunamuona kila kitu ambacho amekuwa akikifanya au kila kitu ambacho amekuwa akikwambia, basi always moja kwa moja kinakuwa kinaenda katika masikio ya watu ama kinaenda katika akili za watu, na watu wanaelewa ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Mama DiamondPlatnumz ni moja ya watu ambao kabisa wanaonekana ni kama watu ambao wanakuwaga na vinyongo, na hivyo maneno haya hapa kama ataweza kuyapokea kwa TanashaDonna Oketch, basi ataweza kumsaidia sana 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 sana, kwa sababu yule ni mama, lakini sometimes anahitaji pia kupewa maneno fulani ambayo ni ya kiutu uzima. Lakini pia maneno haya hapa ya TanashaDonna Oketch yanaonekana kabisa ni ya kiutu uzima na mtu yote anaweza akapokea na akawa successful, kwa sababu TanashaDonna Oketch always anaonekana ni mwanamke ambaye yuko makini sana na kwa kila kitu ambacho anaweza akakiongea. Hivyo basi hakunaga shaka ndani yake katika kila maneno ya TanashaDonna Oketch. Siku zote amekuwa akinyosha sana. Hali ya kuwa pia muziki ni ushindani, lakini Zuchu lazima achukulie mantiki ama lazima aweke kichwani maneno ambayo ameweza kuongea TanashaDonna Oketch, kwa sababu hauwezi kufanikiwa kama haujafanya kazi kwa bidii, lakini pia hauwezi kufanikiwa kama haumuombi Mungu wako, lakini pia kama utakuwa haufikirii vitu ambavyo ni positive, Zuchu hawezi akafika pale juu. Lakini pia Zuchu lazima asiwe na kinyongo na TanashaDonna Oketch, kwa sababu always TanashaDonna Oketch tunaona kabisa huwa ana focus sana kwenye kazi zake, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamfanya mpaka yeye siku zote kuonekana yupo juu na kuonekana hawezi kufifia katika mziki wake, kwa sababu anajua kitu gani ambacho anakifanya. Na ndio maana watu wengi wamekuwa sana wakimpenda TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya na akiwa positive sana, na kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana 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 kwa upande wa TanashaDonna Oketch. So Zuchu kama ataweza kusikiliza maneno ambayo ameweza kuambiwa na TanashaDonna Oketch, anaweza kufika mbali sana, kwa sababu Zuchu ni kama vile ndo mpya, lakini TanashaDonna Oketch ni kama vile amemtangulia. So akichukua hayo maneno ambayo ameongea TanashaDonna Oketch, kusema sio kweli, inaweza ikawa moja kati ya positivity ambazo ataweza kuzipata. Tunafahamu pia Khaligraph Jones ni mwanamuziki pia wa hip hop pale Kenya, lakini pia tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumtangulia kwa ukubwa sana TanashaDonna Oketch kimuziki, na tunaweza kusema pia Khaligraph ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana, lakini maneno ya TanashaDonna Oketch kwake lazima ayazingatie, lakini pia lazima ayafikirie mara tatu tatu, kwa sababu ni maneno ambayo yanaweza kumsaidia mtu yoyote ambaye ni legendary, lakini pia ya msanii yote ambaye ni chipukizi. So Khaligraph ana kila sababu ya kuweza kuchukulia maneno haya mazuri kabisa, na anaweza kuchukulia kitu hiki hapa seriously na kikaweza kumsaidia sana katika maisha yake. So Khaligraph tunaona kabisa ni mtu ambaye pia anamkubali TanashaDonna Oketch, na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana tofauti tofauti, lakini pia ameweza kufanya ngoma pamoja Khaligraph na TanashaDonna Oketch, lakini pia akaonekana karibu, na inawezekana pia TanashaDonna Oketch ameweza kumwambia live kabisa Khaligraph Jones, kwa sababu hawa watu wawili tunaona kabisa ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa karibu sana sana sana, na kila mmoja hilo analifahamu wala sio geni kabisa.
Esma dada Diamondplatnumz tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye moja kwa moja inabidi kabisa afate maneno ya TanashaDonna Oketch, kwa sababu Esma ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli tunaona kabisa wanajishughulisha katika kazi zao, na pia ni mmoja kati ya watu tunaweza kusema ni kama TanashaDonna Oketch kwa sababu Esma ni mwanamitindo vile vile na ana duka la nguo pale, anaweza akadesign, anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akachukua mizigo China. So kitu cha kumsaidia yeye akifata maneno ambayo ameweza kuongea TanashaDonna Oketch yanaweza yakamfikisha mbali sana, na kila mtu asiweze kuamini kitu ambacho kingeweza kumfikisha mbali, kwa sababu siku zote na watu wanasema kwamba unaweza usipewe utajiri na mtu, lakini pia ukapewa vitu ambavyo kusema za ukweli vikakusaidia sana katika maisha yako na usiweze kuvisahau kabisa katika maisha yako. Kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana ni matured na kitu ambacho anakuongea huwa mara nyingi anamaanisha. So Esma ni moja kati ya watu ambao bwana, kusema za ukweli unaweza akafata maneno ya TanashaDonna Oketch na akaweza kumsaidia kinoma noma. Fansi wangu, so una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimekusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.